Sikia ovyo ovyo sana. Sasa sieleweki.
Pole sana. Umetumia dawa?
Ah, nataka nikitoka hapa nipite kwenye chimbe chimbe mizizi pale nikajiandae andae.
Inaweza ikawa ni malaria hiyo.
Vipi yule mzee ulimalizana naye kuhusu shamba?
Yule mzee mimi nimezungumza naye, lakini sasa yule mzee mwenyewe anaonekana kutokuridhia. Lakini nimejaribu kutaka kumbembeleza. Nafikiri tutafikia tu mwafaka. Naona anaweza akakubali mwisho wa siku, kwa sababu anaendelea kwenda kukubaliana na mimi.
Ah, okay.
Ila yote tisa, ndugu yangu, leo nimekutana na kizaazaa.
Kizaazaa?
So, kaja huyu binti huyu anaitwa nani huyu, hajui Kiswahili vizuri, anaitwa Subira. Kaja hapa, katoka muda si mrefu, kafika hapa, oh kaka, habari za saizi na nini. Si unajua Kiswahili chake kile kigumu. Oh hivi na hivi na nini, wewe una shida na unga, mara na shida sijui na kachanganya changanya mambo hapa, tunaelewana. Kaangalia, huyu nimpe unga jamani. Hivi maisha ya kijijini hapa mtu anachezea tu ili mradi mtu atoe unga wewe. Ambia dada, hali ya kijijini hii rafiki yangu ilivyo ngumu na nini, mimi nitoe unga tena na mboga. Nikaona bwana, kwa kweli haiwezekani. Kwa msaada huo mimi siwezi. Mimi nikafikiri labda tumemalizana, anaondoka. Ananiletea swala lingine. Bwana, oh, mimi na mwanangu si kalazwa hospitali kule, anahitaji damu. Kaambia we.
Wewe unajua ulivyoniambia Subira, mimi nikajua kuna yule Subira mwingine yule naye Kiswahili chake waga kieleweki. Kumbe unamwongelea udada huyo.
Huyo huyo, kumbe unamfahamu?
Wewe unamfahamu, unajua ulivyoniambia Subira mimi kwa sijamgundua ni yupi. Maana hapa kuna masubira wengi sana kijijini. Sasa mimi niambia pointi ya damu, nimemkumbuka. Udada mimi nafahamu vizuri sana.
Hajafika nini kwako ndugu? Hapa kaja rafiki yangu, damu sijui nini na nini na nini. Nikamwambia dada. Wewe shida yako nini? Unga. Swala la damu mama. Yaani kama umekuja kwa kutaka unga, mimi nakupa. Wewe nikamtia unga pale. Kaambia kwenda bwana.
Unajua mimi nikutana naye swala hilo ulilozungumza wewe. Sawa? Na nimeafikiana naye kabisa kwa sababu mtoto wake yule amelazwa juu, anaumwa, hali yake sio nzuri. Na ili kupona yule mtoto inabidi itolewe damu. Kwa hivyo unapomwona pale anaenda anaomba msaada, maskini ya Mungu. Mimi sasa mimi nimeongea naye, nimemwambia niko tayari kumsaidia. Nimekutana naye nafikiri ni kumbe ndio kwa safari kutoka kwako hapa.
Unasema wewe umemwambia huko? Yaani umekubali na wewe kwenda?
Nikatolewe damu. Niko tayari kumsaidia mimi.
Hivi wewe unachezea maisha yako eh? Wewe unayachezea maisha wewe eh?
Kivipi?
Hivi wewe kweli wewe uko tayari kumsaidia rafiki yangu wewe hivi wewe kweli katika dunia hii ya leo? Hivi kweli kwa maisha ya kawaida kabisa, unajua yule kuna watu kakutana nao hapa kijijini na wamemshauri yule. Yule lazima kashauriwa na watu.
Sandali, sandali, sandali. Mbona unakuwaga hivyo siku zote gizani ndugu yangu?
Sasa wewe tutakuwa hatuelewani hapa, mimi nakwambia, kwa sababu mimi nahisi na wewe, kwa sababu kwanza umeniambia wewe umekutana naye huko shamba huko. Kama umekutana naye, mimi na imani kabisa wewe na mwenzio mmekaa huko mapolini huko, mmekaa chini mkaanza kuzungumza, uje tena na wewe uje uanze kuniletea habari hizi.
Acha habari zako za ukorofi. Ukorofi wewe ubadiliki mbona, lakini unakuwa wewe.
Hakuna bwana binadamu yeyote aliye hapo mimi unishauri. Hapo mimi unishauri ndugu yangu. Ujue mimi nakuheshimu sana wewe ndugu yangu hapa wa karibu, anakuheshimu na tunaheshimiana. Naomba tuendelee kuheshimiana ndugu yangu. Habari za kukaa mnakaa huko mnazunguka wewe twende tukashauri wewe hiki kijiji kutoa damu hakuna. Mimi ni mmoja kati ya watu tunaopinga. Mtu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu kabisa akaletwa duniani hapa uniambie apungukiwe damu, wewe utakufa wewe, mimi nakwambia.
Wewe una nini wewe lakini?
Nina nini nini?
Sasa kama hivyo watu tungekuwa tuumwi. Kama tu unavyosema hivyo watu tungekuwa tuugui.
Wewe mimi nimeumwa mara ngapi ndugu yangu? Wewe unasema umeumwa hapa, umepungukiwa damu wewe?
Sasa moja ya maradhi ni damu kupungua ndio.
Hakuna bwana, mimi nasemaje? Sikiliza bwana. Wewe usitake kuni wewe huko mnavyokuwa mnapanga panga mambo yenu, wewe umekutana na watu weupe wewe. Nyie ni moja kati ya watu mliotumwa na watu weupe kuja hapa kutakataka damu katika kijiji hiki. Mnakuwa mnapanga mambo yenu huko, mnakutana wewe namna gani na nini tukatoe damu. Mimi habari za kutoa damu hapa hakuna, na kwanza unaona unichefua tu. Unaweza ukaondoka bwana na wewe.
Tafadhali.
Toka hapa bwana.
Tumefikia huko leo.
Au ondoka. Wewe unataka tufikie wapi? Unataka tufikie wapi? Sababu wewe huwezi ukaja hapa ukawa unanishauri mimi eti wewe twende tukatoe damu na nini na nini. Mimi habari za kutoa damu hapa mimi damu sitoi. Na kwanza kama mmetumwa na wazungu wenu huko, si watu weupe hao, mimi nakwambia hapa mmeshindwa. Hapa damu haitoki. Tembea bwana.
Haina shida kaka.
Haina shida nini naenda?
Haina shida, mimi naondoka.
Mnatumwa na watu huko, wewe namna gani mnakuja hapa? Hivi wewe kweli unajipanga kabisa ndugu yangu uje uniue mimi?
Haina shida ndugu yangu, unanifukuza mimi kwako leo.
Yaani na wewe unataka uniue mimi? Kwenda bwana, mimi nilikuwa nakuona wa maana sana wewe.
Haina shida kaka, kwa heri.
Nenda bwana. Mtu nakuheshimu na nini, unakuona mtu wa maana sana kwangu, labda utanishauri na nini na nini, wewe unaletea habari zako za wazungu wazungu hapa. Damu, damu, damu ya kwako hii. Kwenda huko.
Poli.
Karibu mama.
Asante.
Karibu.
Asante. Mambo sijana baba.
Nzuri. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba mama. Nilikuwa naandika ratiba ya sungusungu hapa.
Haya.
Hapo pachafu atakufaa.
Sipafai.
Haya, karibu sana.
Asante.
Ndio.
Lano mwa baba nenyi chejwa na shida.
Shida gani?
Mtoto yule amekaukiwa damu.
Mwanao?
Miariji jumwile kabisa.
Pole sana.
Asante rano. Dokta yule kumpima ndo kusema mtoto yule anataka damu gudupuo.
Ndio.
Rano une panapimile kuonekana pepe la gudupu B.
Kwa hiyo damu yako haimfai.
Baba. Rano ninapite kucheza ndadi. Baba wanachikadi bebela.
Pole sana.
Yaani nkadi huyo sasa ndeni kasema.
Ndio mama.
Niende kanyekiti.
Karibu sana.
Arente. Cheza ndadi wala.
Na masandali achana naye. Hili swala limefika kwangu.
Elo baba.
Mimi ndio mwenyekiti wenu. Nitakusaidia.
Yai baba.
Kweli nitakusaidia. Hili swala limenigusa sana. Wewe nenda, tutakusaidia leo leo tutakutana.
Asante, asante mwe baba.
Usijali mama.
Mwe baba Nungu atakudipa.
Mama usijali mama, ndio kazi yangu.
Asante baba Mwanza.
Pole sana mama.
Asante baba.
Kamwai mwanao, pole sana.
Haya haya.
Yaani haraka sana tutalifanyia kazi hili swala.
Asante.
Basi ndio hivyo Chitesi. Yaani yule mama mwanae anaumwa, anaumwa kweli kweli. Na tatizo kubwa ni damu. Na hapa kijijini kwenye zahanati yetu tunajua kabisa hakuna damu. Sasa ili tuokoe maisha ya yule mtoto, lazima tuitishe mkutano wa kijiji ili wanakijiji wachangie. Yaani tuchangie kwa pamoja. Sawa Chitesi?
Kwa hiyo inabidi nifanye leo hiyo swala.
Si tunakutana jioni?
Sawa mzee wangu, haina tatizo.
Basi fanya haraka bwana.
Haya, asante sana. Haya, haya, kazi njema.
Nakutegemea. Haya, karibu.
Haruna mwanangu.
Naam.
Mbio ya mgambo umesikia hiyo?
Ndio nimesikia mama.
Mkutano kwa mwenyekiti wa kitongoji. Ule mkutano unasema kwa ajili ya kuchangia damu. Sasa nakushauri ule mkutano haufai, twende. Kuna kuchangia damu mwanangu.
Tambua yule ni mwanakijiji mwenzetu. Leo yeye, kesho wewe. Kwa nini tusimchangie mwanakijiji mwenzetu damu mama?
Swala la kuchangia damu ni zito. Afya yenyewe mgogoro mwanangu. Hivyo kwa kuwa tunakula mboga za majani ndio tukachangia damu. Tuligombana na babako lakini swala hili ulikumbuke hilo.
Baba bado ana karne za zamani sana. Yule ni mwanakijiji mwenzetu, tunatakiwa kumsaidia.
Ni kweli mwanangu.
Tusipomsaidia sisi nani atamsaidia?
Ni kweli mwanangu. Kwa maneno yako hata mimi narudi pale pale. Maana hata kugombana na baba yako tulichogombania, mimi nilikuwa namhamasisha tukachangie damu. Baba yako ni mgumu, anasema kuna unyonyaji. Mimi nakubaliana na wewe mwanangu. Nakubaliana na wewe tukamsaidie yule. Na hata hivyo tumuhamasishe baba yako abadilike na yeye. Twende tukachangie, tukashirikiane na wenzetu.
Sawa, hilo ni la kukaa wewe na baba sasa mmalizane.
Nimekuelewa mwanangu. Mimi nimekuelewa.
Sawa.
Tena hamasisha hata vijana wenzio wote, tujitokeze kwa wingi.
Sawa mama. Sisi tunaenda, ni nyie wazee ndo mnaleta ubishi.
Haina shida mwanangu.
Hamna maana nyinyi.
Sio mna maana gani bwana, nakwambia gani?
Hamna
Sisi bwana tunatoka kwenye starehe kwa sababu
Wewe unatutoa kwenye starehe. Wewe unaona raha vile kututoa kwenye starehe. Sisi tumekwenda kwenye michezo.
starehe. Ngoja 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 tusomea. Starehe kwa pombe.
Sasa kumbe kila mtu na starehe yake.
tuelekeze starehe yake.
Kuna mwingine ana starehe ya mwanake, kuna mwingine starehe ya pombe.
Na wauliza
Sasa wewe unataka utuchagulie starehe zetu.
mimi ninawashangaa starehe gani kulewa? Kulewa starehe, mimi nadhani mmeniita kuna pilau, kuna biriani, pale tunakwenda kula biriani. Mnaletea upumbavu upumbavu kuna kunywa mataputapu mapombe ya kienyeji mimi. Mimi.
Mataputapu ile starehe zetu zile ni starehe
Ane tulikuwa kuna starehe zetu, starehe una starehe.
Mimi nashangaa mzee Kaesa.
zetu. Starehe ile ndio ya kwetu sisi.
Hii starehe kubwa sana.
Ngoja zungumze nimsikize, sema.
Ile ni starehe yetu sisi. Wewe unasema ile sio starehe, unajua starehe pilau tu. Sisi starehe kuanzia ile pombe ile unasema taputapu, sisi ndio wenyewe. Kipindi hiki tumeshavuna, kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunajipongeza. Tena hiyo hiyo ya mtama, mahindi, inatengenezwa hata pumba.
Kwa mimi naona ndio mtu kunipeleka kwenye pombe mimi.
Wewe mwenzetu tumeshakuona tayari ni mwenzetu. Twende tukanywe tu tuendelee.
Nyinyi mlikuwa mwenyekiti, mlikuwa
Yaani unatutoa kule kwenye starehe zetu, alafu unakuja
starehe gani bwana? Kelele.
Sasa ina maana nini pombe sio starehe ile?
Starehe gani? Pombe starehe?
Ina maana pilau ndio maana kitu cha maana sana wewe.
Sasa kasichubana nini?
Wewe kasa bwana.
Kijiji hiki hapa nani hapa ana uwezo kula pilau hapa?
wewe una madharau sana.
Nani ana jeuri kula pilau kama sio ugali muhogo?
Ina maana hakuna mtu anaweza kitu hicho, hakuna nini?
Ugali muhogo mnakula na matembele sio nyinyi? Kuja pumbavu kweli nyinyi. Nyinyi mlikuwa na mpango maalum.
Mpango gani tena?
Pale pana chumba maalum kiona mimi cha kutoa watu damu. Ndio kusema mimi leo nianguke msio sio mlevi. Maskini kishapiga mali makoponi mawili akangara sijui ni mtama ule. Nianguke nitoe damu pale pana chumba special cha kutoa damu. Watu wanagida damu ndio.
La la la. Wewe ukubwa na kuingia vibaya sana ndugu yangu.
Nakataa. Sio vibaya nishagundua.
Mzee Kaisa kwamba ukubwa na kuingia vibaya.
Na kwa mtindo mimi damu hamwezi kupata.
Sasa ina maana starehe ya pombe ndio watu wakutoa damu pale pale.
Mimi hamnipati bwana.
Hamna.
Mawazo yako.
Haya mawazo yako.
Usitutilie nuksi bwana kwenye kijiji chetu. Wewe umetuona sisi tunatoa damu? Kama hunywi, sisi umetutoa kwenye starehe zetu. Si lengo letu tunywe, tujistareheshe. Tumetoka kulima na sasa hivi kipindi cha mlao tunalima, tunakunywa.
Mlao wenu sasa mimi mshanikosa. Hamwezi kunitoa damu kienyeji mwingine.
Jamani, habari za leo?
Nzuri.
Nzuri. Rara, mimi ndo nilikuwa nina tabu ile shida. Mwenyekiti.
Mwenyekiti ni wewe usinifuate mimi.
Rara, jana ile nilikwenda kwa mwenyekiti. Rara, mtoto yule anaumwa. Rara ndo nikampeleka kwa dokta, dokta akasema tumtolee mtoto yule damu. Nilikuwa nakwenda kwa nani, kwa baba nikaeleza hapa, nikaeleza shida ile.
Yale yale. Unaona?
Kaja kueleza jambo zuri kabisa.
Hii ni mipango yenu mliipanga, ndio maana ukatokea huku kwamba uko tayari changu atoe damu, hampati damu hapa. Ndio. Nyinyi kwa jamani ni moja mnitoe damu na huyu ndio kishatokea hapa alikuwa mmenikosa baba. Mmenikosa hata pumbavu.
Usio na wasiwasi.
Nenda kwa pua kama mtungi chini. Wewe hunyi. Watu wazima ya kuongea hamna, utakumchukua mimi kwenye pombe za kienyeji. Mkatoe roho mnitoe damu, mwajua damu yangu mimi. Grupu yake. Mwajua grupu yake.
Jambo zuri kabisa. Lakini sasa anaondoka
Tatu tusifuatane mabwana. Nitamka ngumi za ajabu hapa.
Achana naye. Achana naye.
Hey. Haya, mwache.
Yaani mimi tatu. Maisha kijijini huku yashanishinda. Bora tu nipate mchumba tu niolewe niende.
Na wewe damu mvua ulivyong'ang'ania kwenda mjini.
Hakuna mvua huku zimezidi sana.
Sasa ndio kijijini kwetu tulipozaliwa huku damu mvua na wewe.
Mazao yanakufa ovyo, mvua unajua zikiwa nyingi mazao yanakufa sana.
Habari zenu jamani.
Salama mwenyekiti, shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo mwenyekiti.
Marhaba, mmeamkaje?
Salama.
Salama.
Mwanamke nywele.
Ah, na hasa ukiwa nazo.
Karibu.
Asante. Jamani, mmelisikia la mgambo?
Tumemsikia mwenyekiti.
Tumemsikia. Tumemsikia mwenyekiti.
Tulikutana naye.
Basi jamani msiniangushe.
Tuko pamoja mwenyekiti.
Hatukuangushi mwenyekiti.
Saa 10 eh?
Ah,
Jamani
Sawa, tutakuwa pamoja.
sawa.
fanyeni hima.
Sawa mwenyekiti.
Mwahimize na wenzenu
Sawa mwenyekiti. Haya.
Sawa, tutakuwa wote.
Sahihi.
Tumsaidie mwenzetu jamani.
Haya, tumekuelewa.
Haya.
Jambo la muhimu sana jamani.
Sawa mwenyekiti.
Haya, mimi nawategemea sana.
Haya, karibu mwenyekiti.
Haya, karibu mwenyekiti.
Haya. Oh, kijana.
Ndio mzee.
Sasa hivi.
Sawa, shikamoo.
Marhaba. Afadhali tumeonana.
Ndio.
Na taarifa nataka nikuagize kwa mzee Kayesa.
Aha, kwa mzee Kaesa. Ndio.
Basi kwa sababu mimi naenda zangu msikitini.
Ndio.
Mwambie bwana, kesho kuna mkutano wa kijiji.
Kesho.
Chonde chonde, mwambie asikose.
Aha.
Sawa.
Sawa, sababu napitia kule basi nitampitia pale kwake nitampa taarifa alafu tutaendelea na jambo pale.
Basi usisahau kijana.
Ah, basi haina tabu mzee.
Mwambie bwana asikose.
Haya haya.
Usikose bwana kumwambia.
Haina tabu.
Nashukuru.
Haya.
Muda umeshaenda.
Muda umeenda kweli.
Damavua. Twetu mkutanoni bwana.
Kwani time tayari?
Saa 10 saa hizi tunachelewa.
Basi ngoja niangalie maharage yangu mara moja.
Usichelewe sasa na wewe.
Na yeye naye kujishikashika tangu saa zote hizo. Yaani hujui umuhimu au?
Ah, twende.
Tukasikilize tukajua uko huko.
Yaani mwenyekiti. Wale kikaoni. Basi twendeni.
Itakuwa vizuri.
Unajua mwenyekiti kafanya la maana sana.
Twendeni tukamsikilize basi.
Twendeni tukamsikilize.
Wanakijiji wenzangu, kwanza nawashukuru kwa kuitikia wito wangu, ingawa kuna baadhi hawajafika, lakini kwa kuwa muda umeenda, sisi tutaendelea na mchakato wetu. Nimewaiteni hapa, kuna tatizo moja limejitokeza hapa. Kuna mwanakijiji mwenzetu anauguliwa, mwanae anaumwa, na katika kuumwa imeonekana kwamba ana tatizo la damu, na kwenye zahanati yetu hii kuna uhaba mkubwa wa damu. Nafikiri mnafahamu.
Ndio.
Sasa basi, nikaona bora niitishe mkutano huu ili tujadiliane namna ya kumsaidia mwenzetu tuweze kuchangia damu. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe yupo, mimi nafikiri ningempa nafasi ajieleze vizuri. Mama, karibu.
Asante. Mani habari za saa hizi?
Salama.
Salama. Jamani, unaja na matatizo. Tatizo hili mwana jula kulwala, damu imekauka. Sasa nde nikampeleka kwa dokta, dokta nda akasema hapo inatakiwa damu gudupu wo. Nombe panapimile pala nikuonekana pepo jwana gudupu B.
Sawa.
Sasa ndo dokta akasema jejo ngajikufai, utafute damu ya gudupu wo. Nde mimi tena nikaenda kwa bwana Randadi kwenda kumweleza tatizo dile.
Ndio.
Ambayo adije ni chikadi. Yaani ndo nikarudi tena mimi ndio kwenda kwa mwenyekiti kwako. Hilo baba.
Nafikiri mmemuelewa.
Ndio mwenyekiti.
Kwa maana kwamba tukienda hospitali utapima ambaye atakuwa na grupu O aweze kumsaidia mtoto wake, kwa sababu hili la kwetu wote.
Ndio.
Leo ni yeye, kesho ni sisi.
Kweli kabisa.
Tuko pamoja jamani.
Tuko tayari mwenyekiti.
Asante jamani.
Unasemaje kile?
Nashukuru ndugu mwenyekiti, lakini naamini kabisa sasa una mpango wako wewe, umekula rushwa, sisi tutoe damu. Umeonelea kwamba huko maporini tulikuwa kipindi hicho tunanyonyonyonywa, sasa hivi sasa unatupitisha hapa hapa kwenye vijiji vyetu, ututolee hapa hapa, na nasema wewe umekula rushwa, haiwezekani.
Jamani, mnamuelewa huyu?
Wewe vipi?
Wewe unaongea nini?
Wewe unaongea kitu gani?
Kilinda, namna gani? Hebu kaa chini bwana.
Sasa bado uongee mambo ya mama uongee.
Wewe unakosa ubinadamu jamani.
Mtu mzima anasema unaongea maneno ya kipuzi kama haya.
Mume wangu umenitia aibu. Umenitia aibu sana mume wangu. Lile jambo ni zito. Mama watu wanalalamika, anauguliwa. Uelewi kutoa damu unalalamika kuna kutoa damu, unyonya nyonya. Ha, unyonya nyonya umeona wapi?
Nasema hivi mke wangu, haiwezekani mimi mwili wangu kutoa damu.
Leo yuko yeye, kesho wewe. Na lile jambo ambalo linatakiwa kufanywa pale ni msaada. Leo bado kung'ang'ania kutoa damu ya umiani. Umiani umeona wapi?
Nasema hivi mke wangu, angalia. Angalia.
Mzee Kilinda.
Yule mwenyekiti karushwa.
Hakuna cha umiani, hakuna cha utinja tinja, hakuna cha kutoa damu. Hivyo na kutoa damu wao mwili mzima kuwe wao endazimu. Na tabia hiyo Mzee Kilinda haifai na kuacha kama ulivyo.
Jamani, hivi kweli katika hali tutafika?
Hatufiki mwenyekiti kabisa mwenyekiti yani.
Sasa jamani, mimi nafikiri sisi wote ni wamoja, sawa?
Ndio.
Tufanye hima kwa sababu huyu bibi mwanae yuko taabani.
Mzee Kilinda.
Niambie unatoka wapi?
Vipi?
Basi kuelewi.
Hunielewi nini? Mume wangu, hebu niambie.
Mzee Kilinda, heshima yako.
Marahaba. Mke wangu kwa kila siku kuhangaikia kutoa damu, kutoa damu. Inakusaidia nini mke wangu lakini?
Mume wangu, subiri nikwambie. Kutoa damu ni kitu cha kawaida. Ngoja tujitolee. Kwa nini ubadiliki? Mzee Kilinda, hebu badilika mume wangu.
Nasema hivi, mimi nitashuhudia siku hiyo.
Mzee Kilinda, hebu ngoja kwanza.
Hebu msikilize.
Sawa.
Tulia hivyo hivyo.
Ngoja kwanza. Unajua hili swala hili lipo kwa sisi sote. Kijiji kizima sisi tumeamua kujitolea. Sawa, kujitolea sisi kijiji kizima ina maana unataka kusema kwamba sisi watu tutakufa? Hapana. Kujitolea, tumeamua kujitolea kwa ajili ya kuonesha ushirikiano. Sijui umeelewa mzee wangu. Hili swala liko wazi, halina utata. Kwa nini unakuwa mtata namna hii mzee?
Mimi bado napingana. Lakini sasa nasema hivi, huyo pamoja na mwenyekiti wenu, mimi siku hiyo nitashuhudia nitakapokufa.
Taratibu mzee, mbona unakuwa
Subiri.
Sikubaliani nayo.
taratibu, mbona unakuwa mkali sana?
Nakwambia hivyo mume wangu Mzee Kilinda. Mimi mwenzako nimejitolea naenda kutoa damu. Naenda kupima na nitoe damu.
Nasema hivi, narudia kauli yangu. Wewe nimekuwa sijakuoa mimi. Sasa kwa nini hukubali
Umenioa kweli mume wangu. Lakini hili jambo
Jamani, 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 jamani.
eh?
hivi kwanza taibu huna, hebu tumsikilize.
Jamani. Jamani.
Eh?
Mimi hatujakutana hapa kwa ajili ya malumbano. Unajua mimi mwanenu. Sasa mnapokuwa mnalumbana barabarani, mimi sija hapa kwa ajili ya ugomvi mzee. Sawa? Mimi cha msingi, maana mguu ulikuwa unakuja kwako wewe hapa kwa ajili ya kuambia swala hili. Kama unaona hili swala haliko sawa sawa, basi mwenyekiti atakupa elimu mbadala, utaelewa tu.
Mimi sikubaliani.
Maana sisi sote tumeelewa kupitia mwenyekiti.
Na mimi nitazidi kumuelekeza.
Utamuelekeza tu, mambo yatakuwa sawa sawa.
Mimi sikubali.
Tondo kanisa zimepanga.
Twende, twende.
Huyu mzee wako mtakutana nyinyi wenyewe nyumbani. Maana naona huyu mzee hata hawezi kumaliza mambo.
Tutaongea ongea hivyo hivyo atabadilika.
Mume wako mtata tu.
Sandali.
Karibu mzee.
Asante.
Karibu.
Haya. Vipi, mbona uko hapa?
Hapa nakula upepo wa miti tu. Si unajua kijijini kwetu hapa tulivyobarikiwa. Karibu bwana.
Haya. Naona umeamua kuishi maisha ya digidigi.
Sana kweli, lakini mimi na mipango yangu mingi tu. Kwanza mjini hapa kijijini hapa mimi nataka nipakimbie niende mjini. Angalau nikaone maisha yanaendaje huko.
Yaani wewe tatizo lako shamba huonekani, eh? Shughuli zote za ujenzi wa kijiji chetu, yani za maendeleo hapa upatikani. Limekuja swala la damu. Yaani hilo ndio limekuchanganya kabisa.
Sasa huko unakokwenda kwenye damu huko ndo kubaya zaidi. Na ndo maana hata mimi wewe usione mimi ninakaa hivi peke yangu peke yangu na nini nakuwa najitenga tenga kwa sababu ya habari zenu hizo. Kila unayekaa naye damu. Afu hiyo damu ananisakama mimi tu. Kila unayekuwa naye taratibu karibu kwako damu. Kuna yule rafiki yangu naye nani yule naye kaangana damu.
Yaani kabla hujaenda mjini unamtolea nani Subira damu kwa ajili ya mwanae, eh?
Jamani, sikuna ming'ombe ipo kibao tu, ming'ombe kibao huko. Tunaweza tukaikamata ile ming'ombe. Ikichinjwa ile ming'ombe tunachukua midoo mingi tu, midoo kibao nini, tunaenda tunachukua zile damu, tunakinga wazee, tunampelekea hiyo damu anayoitaka. Si damu tu ndo inatakiwa. Au mambo mimi sifanyi hizo kampeni zenu za damu, huko huko.
Yaani wewe kweli ndio 0 bin 0.
0 bin 0 vipi sasa?
Yaani damu ya wanyama, eh?
Ukatoe damu ya wanyama uchanganye uwape binadamu. Uliona wapi hiyo?
Ndio Kwani kinachotakiwa nini? Si damu?
Wewe uliona lini tangu lini?
Ah, mzee bwana wewe, mimi naona unasumbua tu. Wewe nenda bwana.
Sio nasumbua.
Ah, mimi hata sikuelewi kabisa hapa. Wewe nenda bwana.
Kwani wewe tatizo lako nini? Ukitoa damu unapungukiwa na nini? Au unaharibikiwa na kitu gani? Wewe damu ya mifugo ukaweka kwa binadamu?
Mimi naomba uondoke tu. Sasa mimi habari hizo za kukaa unanishauri shauri habari za damu, kwanza mimi si nishakataa toka kitambo. Au hatuelewani mzee wangu? Nenda mzee, mimi hata sikuelewi hapa.
Ah, wewe kweli hamnazo.
Sawa, we nenda bwana.
Wewe kweli hamnazo na mimi si kaonekana hamnazo kama wewe.
Ah. Sawa, we kwenda bwana mzee. Siku nyingine mimi naomba usije kukaa unataka kuna namna gani mambo yako bwana. Huku bwana nimekumbuka kuna kazi nitakiwa niende nikaifanye.
Kazi gani tena?
Kuna kazi toka juzi mwanangu nitakiwa niifanye ile kazi.
Sandali, tumekubaliana nini kaka?
Kubaliana sio tatizo. Tunaomba unielewe. Huku kuna kazi niliacha, kwa hiyo nitakiwa niende nikaifanye.
Ah, nisikilize. Twende tukamalize swala la huku kuhusu kazi, mimi nitakuja kukusaidia. Kama ni swala la shamba mimi nitakusaidia. Twende tukamalize la huku halafu turudi kwenye kazi yako. Kweli tena.
Kaka, swala la huku mimi kiukweli, hebu naomba tu unielewe. Naomba unielewe ndugu yangu. Wewe huku bwana, wewe nenda mwenyewe tu. Mimi kiukweli naomba tu nikafanye hii kazi sababu hii kazi ni muhimu sana kwangu. Mimi nikisema niende huku, hiyo kazi inakuwa imeshaumia tena. Na ile kazi ni ya hela.
Sandali, kazi yako ina muhimu kuliko maisha ya mtu ndugu yangu. Twende tukamalize swala hili hapa tutakuja.
Kaka, naomba unielewe, mimi huku siendi.
Una tatizo gani rafiki yangu? Kwa nini unakuwa ueleweki eleweki lakini jambo tunalizungumza linafikia mwafaka alafu unakuja unalipindua tena.
Sieleweki nini ndugu yangu?
Kwa nini?
Wewe unataka kuniambia hapo unielewe? Sikiliza bwana, mimi naomba unielewe kabisa kwamba huku mimi siendi na nilishakwambia toka mwanzo huku mimi bwana, mimi kwa kweli mimi nimeshaghairi. Hivi kuna mtu anapenda kuhatarisha maisha yake? Mimi sitaki kwenda kufa hivi hivi. So serious. Mimi huko siendi na nishasema siwezi kufika kule. Wewe naomba niache bwana.
Sandali, una matatizo gani kaka?
Wewe nenda kafe mwenyewe bwana.
Nini tatizo lako wewe lakini?
Wewe hivi wewe si unapenda kufa mshikaji? Wewe nenda, mimi siendi.
Sandali, hebu sikia kwanza, sikiliza bwana, sawa? Sikiliza. Kwa mwelewa basi. Jambo tukiliongea likisha limeshapita hilo. Mbona unapenda kurudisha mambo nyuma lakini?
Nasema hivi, hebu naomba nielewe basi.
Tumeshafika hapa, sio mbali, ni hapo tumeshafika kaka.
Kaka, nimesema hivi, kwani wewe hutaki kunielewa?
Kwa nini lakini?
Kwa nini hutaki kunielewa? Nimesema hivi, kule mimi siendi na sihitaji kwenda. Sijui umenielewa?
Mbona tunalumbana sana?
Mimi kule mimi hivi wewe nani, kuna mtu anapenda kuhatarisha maisha yake? Wewe niache bwana, wewe nenda mwenyewe mshikaji wangu. Wewe nenda bwana.
Sandali.
Wewe nenda bwana.
Sandali.
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Odi.
Karibu.
Salama sijui wewe uko.
Salama.
Watoto.
Hawajambo.
Sasa sija ya kukaa. Nimefuata ule mzigo wa yule mtoto.
Haya.
Mtoto atapona tu, usijali. Sikia we mama, nisikize tena kwa makini. Usidharau kazi ya mwenzio. Sawa? Samantha na gani unatoa hiyo? Hiyo hela ndogo nataka shilingi 30,000. Kazi yako ni kubwa. Nami nafanya kwa ajili ya heshima yako tu. Kama nataka mwanao apone, inabidi utoe hela. Lakini unaonipa ndogo. Tafuta zile nyingi kubwa kubwa, nataka 30,000. Ukinipa 30,000 mtoto anakuwa safi. Kwa sababu damu unaoitaka wewe group hapa hamna. Mimi najua mwenye taipata wapi. Sawa? Ongeza hela hiyo.
Hela ndogo hiyo. Tusitaniane kwenye kazi. Wewe mwana mtihani bwana, rushwa yenyewe mnaikunja kunja. Hivi mama, naomba nikuulize kwa vizuri tu. Hivi wewe ni mwelewa? Masikio yako anasikia vizuri? Macho yako anaona? Shingapi ulionipa? Ha?
Nyingine nitaku
Nisikilize tena, nisikilize kwa makini, usifanye wote punguani hapa. Sawa? Wewe kazi yako ni kubwa, sio ndogo. Mimi nafanya kazi kukusaidia wewe, wewe matatizo, shida wewe, watoto wanaumwa, mimi nakusaidia, unatakiwa unipe hela nyingi. Usinipe hela kidogo hainitoshi.
jelejo mbia imetikasha jelejo.
Gereji. Sasa wewe hata kama napata gereji, mimi hainihusu, mimi nachotaka hata shilingi 30,000 zangu. Wewe mwanao atapona ukinipa mimi 30,000, nakupa siku hizi. Kwa sababu mimi kazi yangu ni dokta, sawa? Mtu ambaye anakaribia kukata roho kufa, mimi ndo namnyanyua na kuwa tena hai. Tafuta hiyo hela iliyobaki, nasikia? Nakupa siku tatu, natakiwa mimi hiyo hela niwe nimeipata. Kinyume cha hapo tusilaumiane. Umesikia vizuri? Nimesemaje?
Siku tatu.
Tatu siku tatu. Uwe umeleta hiyo hela.
Nitakupa, nitauza shamba lile nitakulipa.
Shamba?
Elo.
Shamba nani? Miso, sikiliza, miso mshamba, mimi najua hela. Mimi nimetoka mjini. Mimi hapa nimekuja kutafuta hela, sawa? Maswala hapo unaniambia mimi mshamba, hiyo utakuwa mwenyewe, utajua mwenyewe. Sawa? Kama unaona mshamba, huyu mgonjwa wako utakaa naye. Na kama bisha utaona. Nakupa siku tatu, tatu.
Elo.
Siku ngapi?
Siku tatu.
Tatu. Siku tatu. Umeelewa?
Aya.
Umeelewa?
Aya, aya.
Usijisha tu, umeelewa?
Elo. Aya.
Eh? Mwenyewe. Kama ndio hivyo tunaanza kudharauliana, tunaambiana maneno ya kishenzi kama hayo. Sitakusaidia. Nakwambia kabisa. Wewe chokotoe tu. Siku tatu. Wale watu wengine sijui viziwi hawana akili kabisa. Rushwa wenyewe unatoa ndogo ndogo. Kwa
Ndugu zangu, tumeitana hapa kuhusiana na hii hospitali yetu. Maana rushwa umezidi, kila unapokwenda na mgonjwa wanataka utoe pesa kwanza ndio uhudumiwe. Hii hali itaendelea mpaka lini? Na hali ya kijijini kama mnavyoiona. Kwa nini mnaona tuitane ili tujadili tutalikomesha vipi hili swala. Hebu nisaidie mzee wangu mwenyekiti.
Ni kweli jamani, hii hali imeota mizizi sana, na si katika hospitali tu, mpaka kwenye shule.
Ndio.
Yaani mwanao kutoka chekechea ili aende darasa la kwanza lazima utoe pesa.
Mpaka lini?
Sasa angalia kama mradi wetu wa maji, tumejaza fomu kila kitu, tukachangishwa changishwa, mpaka leo wameishia kuchimba tu mtaro.
Unajua wewe mzee, wewe usijifanye kwamba wewe uelewi. Kwani kazi yako nini wewe mwenyekiti na katibu wako? Hapo hayo mambo ya kusema wewe uelewi, hayo ni mambo ambayo ni ajabu sana na sisi unatushangaza sisi kama wanakijiji. Kwa sababu haiwezekani wewe unasema eti uelewi haya mambo wakati wewe ndo mwenyekiti na uko na katibu wako. Unajua hizi kazi nyingine sisi tunaziingilia sisi wananchi. Kwani hao wanafanya nini hapa kijijini? Ndio linawahusu hili swala.
Ndio.
Haya mambo yanakuhusu wewe, uyafuatilie pamoja na katibu wako. Sasa hizi hapo unakuja kutuambia eti wewe haya mambo uelewi. Uelewi maana yake nini sasa?
Na mimi ndio nitaka hapo. Mimi nafikiri haya mambo tushazungumza sana. Sasa mimi nitaka tu tufikie hitimisho. Mwenyekiti, unatusaidiaje kwenye hili? Tatizo lishaonekana. Sasa msaada unatusaidiaje?
Kweli mimi nimewaelewa, lakini bila jitihada zenu hatuwezi kufikia.
Jamani sikilizeni. Hii ni sehemu kwa ajili ya wagonjwa. Sawa? Naomba tusikilizane vizuri. Nadhani nyinyi wote watu wazima. Kukaa hapa mnakaa mnaongea masuala ya upea upea, majuku majuku hapa hatutaki.
Naombeni muondoke, hii ni sehemu ya wagonjwa.
Lakini tueleza.
Tuheshimiane.
Na nyinyi mmezidi bwana.
Nani?
Mmezidi kila wakati rushwa rushwa. Kila mtu anapokuja kutaka huduma mnataka hela. Hela za nini?
Mnaona sehemu pekee pa kukaa mmekaa mkaa hapa kama hilo neno.
Wewe usipenda kupokea rushwa wewe. Ndio.
Nani?
Wewe
Kapita. Wapi? Wapi?
Na tutakukomesha.
Angalia. Twende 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 jamani.
Tutakukomesha wewe.
Toa sauti mtoto wa kiume sema unasema nini nini?
Tutakukomesha wewe. Tutakukomesha, utahama kwenye hiyo hospitali.
Ukae hapa hapa ukae.
Utahama kwenye hospitali.
Sikia, sikia tuheshimiane. Mimi wewe mimi nikiondoka nimekufa
Kijiji utakuwa na kichungu hiki.
Tuheshimiane nini?
nyinyi.
Tuheshimiane nini?
Mimi dokta. Nini?
Basi kaa na udokta wako.
Amkai hapa, hapa mkai. Kama mnaongea majuku watoto wa kiume, mmechangana na mnaongea majuku tu. Ni rushwa wewe, rushwa unaijua wewe. Unaijua rushwa wewe. 30,000 ningekuomba laki yote ungezimia. Mwaka huu sipomchoma mtu kilistapendi sijui.
Ndio.
Sandali.
Ndio.
Mimi nimeliona hili swala la kutoa damu. Inabidi hata mimi nimelifikia kichwani. Lina maana. Tutoe damu Subira.
Mimi nilikuwa najua huko upande wangu mzee wangu, saizi unanisaliti. Mimi nilikuwa nakuamini kabisa mzee wangu, afu saizi unaanza kunigeuka.
Nasema hivi, mimi naamini kabisa katika fikra zangu. Mimi mwenyekiti hakula rushwa kabisa.
Ah, hamna bwana. Wewe utakuwa pamoja na yeye bwana. Wewe mimi mbona unaanza kunichanganya saizi? Wewe niambie hakula, yaani wewe lazima utakuwa umekula rushwa pamoja na mwenyekiti. Mimi najua wewe umepewa baadhi ya kijisenti. Mimi nakwambia kabisa hakuna cha hakuna wala nini.
Hakula. Naamini. Mimi naamini kabisa hata mke wangu
Wewe umekula rushwa pamoja na mwenyekiti. Mimi nakwambia mzee.
Sandali. Tukumbuke mimi hata mimi yameniingia kichwani.
Ah, hamna bwana. Wewe na mke wako hamna bwana.
Tutoe subira damu bwana.
Wewe na mke wako alafu nilikuwa namuona sana ujue siku ile. Wewe na mke wako yaani lazima mtakuwa kitu kimoja. Sababu nilikuwa naona pale anakueleza elezo ujue mimi nilikuwa siwaelewi pale. Siwaelewi ujue. Alafu sasa hivi unaanza kuniletea mambo ya ajabu mzee wangu.
Sandali, nasema hata mke wangu mimi alivyonielimisha nimeelewa ile swala kwamba la kutoa subira ni jambo la heri kabisa.
Na mimi nilijua tu wewe na mke wako yaani lazima mtakuwa kitu kimoja. Mimi nakwambia kabisa mzee. Yaani ni hivi, kwanza wewe nenda bwana.
Nasema hivi, Sandali, jifikirie sana.
Wewe mzee mimi wewe unanizingua bwana.
Jifikirie sana kwamba Sandali.
Ah, mimi sijifikiri chochote.
Tutoe subira
Wewe mimi nakwambiaje? Mimi sijifikiri chochote mzee wangu. Kwanza toka hapa bwana. Wewe mimi naona unaletea habari za ajabu ajabu tu. Mimi nilikuwa nakuheshimu sana lakini naona sasa hivi tunapunguziana heshima mzee. Ah, wewe nenda bwana.
Ndio kabisa.
Ah, wewe potea mzee. Mimi nakuona unaletea habari za kiwangawanga tu hapa.
Sawa.
Wewe mchawi nini mzee?
Lakini nakwambia ile jambo la maana kabisa.
Ah, hakuna jambo la maana. Nani anataka kufa mzee?
Sandali.
Nenda bwana mzee.
Lakini tutoe damu.
Ah, wewe nenda bwana, mimi nakuona mwanga tu.
Sawa basi.
Ah, wewe mchawi tu mzee. Wewe nenda bwana. Mambo gani hao tunaanza kushauriana habari za nani? Mimi nilikuwa nakuona tuko pamoja mzee wangu, kumbe bado unataka kuleta mambo ya ajabu ajabu. Nenda bwana, tena usije kwangu.
Haina haja ya kuleta utata ambao haupo. Yaani ubishi unaoleta ni ubishi ambao unatakiwa ufanye mtu ambaye hajielewi. Lakini kwa wewe ninavyokufahamu mimi, ili swala la kujitolea tu. Sisi inabidi tuwe mfano wa kijiji. Sisi ndio vijana mashupavu hapa tulipo.
Unajua hilo ni zoezi gumu sana.
Sandali, usiwe hivyo. Wewe si mjinga, wewe una elimu. Tuseme kama kati watu ambao hawana elimu, wewe una elimu ya uelewa.
Wewe unachezea swala la kutoa damu nini?
Sandali, swala la damu ni swala la kawaida sana.
Hamna swala la kawaida kwenye upunguzaji wa damu ndugu yangu. Hapo tunapunguza nusu ya maisha.
Hiyo ni fikra yako unayosema. Sawa, hiyo ni fikra yako unayosema, lakini upunguzi maisha. Yaani ukitoa damu hupungukiwi na kitu, hupati madhara yoyote. Sifa ya kwanza kutoa damu, nikwambie kitu. Unapobadilisha damu unakuwa unasafisha damu. Na kingine unakuwa shujaa. Hebu acha bwana mambo hayo ndugu yangu. Sawa? Tumsaidie huyu dada ili swala liishe. Sandali, Sandali, Sandali. Sawa. Eh? Hey. Namna hiyo kidume. Andoa hofu. Eh bwana. Sio hofu, ile nini hofu ya nini? Eh? Haya, tuanze tu basi nisindikize nyumbani nikafanya usafi kwanza. Tena kwa mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti mwenyewe alikuwa anataka tupitie pale kwanza. Mzee.
Naam, naam.
Ah.
Naam baba.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba.
Naam.
Kwema.
Tuna bahati nzuri tumekukuta mzee wangu. Bwana, tulikuwa tunapita hapa mzee wangu.
Naam.
Maana tupitie kwako hapa. Tatizo la kijijini kwetu hapa. Umeona?
Naam.
Ndio ndio.
Bwana, tatizo la kijijini kwetu hapa kama unavyojua
Ya.
limekuwa gumzo kidogo.
Na mimi ndio hata mimi pia nashtukia.
Sasa swala letu hili kidogo kijiji hichi limekuwa linazungumziwa sana. Lakini
Swala lenyewe hiyo nakwambia, mimi nataka kulibuni, nishalijua hili.
nini?
Mambo ya kuchimba choo, watu hapa wanajisaidia kwenye mapori kwa sababu hawana vyoo. Na hii itasababisha kipindupindu hapa kijijini. Kimya nyuzi sana, juzi nimekanyaga.
Unajua mzee wangu ananifurahisha muda, sio swala hilo.
Ngoja ngoja. Tuletee maradhi, lazima mchimbe choo.
Mzee, vyoo vya nini bwana? Hivi vyoo mnavyosema sio. Sababu watu tunajisaidia namna gani? Kwanza hizo ujue ni desturi zetu hapa kijijini, kwa sababu unapojisaidia ile kitu ni mbolea katika mimea yetu.
Bwana, mambo gani hayo?
Mambo gani vipi?
Hakusoma.
Hakusoma eh?
Hiyo kitu haiendani na swala la
Hakusoma.
Basi sawa, basi sawa, tusifike, basi
kusoma hilo bwana.
Hakusoma, hamna kitu.
tusifike huko na kuelewa ni mbishi, tusifike huko.
Mbishi wapi bwana?
Sasa soma enzi za ukoloni wanajua vitu hivi, wewe uelewi. Tatizo lako wewe ni mbishi. Tuachane na hilo, tuachane na turudi kwenye swali lilotuleta hapa, tuachane na swala hilo.
Kusoma nini bwana wewe?
Bwana mzee wangu wewe.
Naam.
Hilo umejaribisha, lakini hilo sio lengo lilotuleta hapa.
Kumbe sio ya choo, mna nyingine.
Sio la choo, sio la choo, sio la choo, sio la choo.
Endelee, endelee.
Tatizo ambalo limetuleta hapa ni kwamba ni swala la huyu dada. Dada yetu Subira. Sijui ulilisikia nafikiria.
Nani subira?
Swala la kujitolea. Sio unanielewa vizuri?
Endelea.
Swala la huyu dada la damu. Tumeamua wana kijiji kujitolea kwa ajili ya kumsaidia kumpatia damu.
Naam.
Unajua sisi ndio watu ambao tumekuwepo hapa tumebakia. Na nyinyi ndio wazee wetu sisi. Kwa hiyo sisi kama sisi hatuwezi kutosheleza kwa sababu daktari anahitaji vipimo vya watu wengi ili ipatikane damu anayohitaji yeye. Umeona? Ili kuokoa maisha ya mwenzetu. Sasa tunajihamasisha sisi wenyewe na sisi ndio vijana, inabidi tuwakumbushe na nyinyi wazee katika hili tuungane kumsaidia. Kwa hiyo tunakuomba na wewe katika safari yetu tuwe pamoja.
Nataka niulize swali. Kwani huyo dada ukubwa wake apataje? Kama tembo?
Hapana.
Anauliza. Yuko mkubwa kama tembo?
Hapana, sio kama tembo.
Mzee wangu, unajua swala la damu halijalishi mtu huyo ni mkubwa kama tembo au ni mnene kiasi gani.
Yeah.
Isipokuwa ni msaada tu wa damu. Tumpatie msaada huo wa damu.
Subira huyu aina gani? Kwa sababu gani? Kijiji hichi kina watu karibu na 4,000. Watu wote wamechanga damu. Bado Subira ataka damu tu. Ndio nakwambia hivi, yuko kama tembo? Au nyinyi mmefungua mradi mpya wa kutoa watu damu hapa kijijini? Nyinyi mmefungua kampuni ya kutoa watu damu kwenda kuuza. Haiwezekani kijiji kizima kichangie Subira kama tembo wachangiwa damu. Nimepata habari zenu kwamba hapa fungulia nchio ya kutoa damu vijijini kwenda kupewa watu kuuziwa.
Huko umefika
Sikizeni, utapeli hatutaki. Tena ondokeni hapa.
Mzee, unajua huko wewe umefika mbali. Yaani sio kwa lengo hilo.
Tena komeni, nitawapigia kelele wizi sasa hivi.
Huko mzee umefika mbali lakini.
Nitawapigia kelele ya wizi sasa hivi. Zamani watu walikuwa wanatolewa damu kwa kukamatwa kwa sababu walikuwa hawaelewi hili swala la msaada wa damu. Lakini sasa watu wamekuwa wanaelewa. Mtu ukimwambia, ukimwelesha akielewa, anatoa mkono wake, unatoa damu. Sasa hivi kinachofanya mpaka mtembee kila nyumba sasa, na hili mimi nitashtakia kwa mwenyekiti.
Mzee.
Kweli na kwa ripoti.
Mzee.
Kwanza tukeni hapa.
Mzee, lakini huko wewe unafika mbali. Sisi tupo kwa ajili ya kutaka kumsaidia dada yetu.
Baba, mimi sidanganyishe, jua habari zenu zote nyinyi kwamba nyinyi ni wezi wa kuuza damu. Ondokeni kabla sijapiga kila mwizi au piga kila mwizi.
Bwana,
Sasa huko unafika mbali mzee
Nendeni.
bwana twende.
wangu.
Ondoka.